Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma imewahukumu kunyongwa hadi kufa watu wawili wajulikanao kwa jina la Tabibu Nyundo na Thobias Mtakiyicha, wote wakiwa ni wakazi wa kijiji cha Gwanumpu wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, baada ya kuwatia hatiani katika kosa la mauaji ya kukusudia ya mtoto wa miaka 12 waliomteka wakihitaji familia yake wapatie shilingi milioni 5 kisha kumuua na kumzika. Washtakiwa hao waliokuwa wakikabiliwa na kesi namba 18 ya mwaka 2021, kosa linalodaiwa kutendeka Januari 27, 2019, kuwa walimteka mtoto kisha kutuma ujumbe kwa jirani yake na wazazi wa mtoto huyo kuwa watume shilingi milioni 5 ili wamwachie. Jitihada za kutafuta wapi mtoto amefichwa zilifanyika bila mafanikio kwa ushirikiano wa familia, polisi, wanakijiji, na ilipofika Januari 30 mwaka huo ilibidi kuchangishana fedha na kuwatumia washtakiwa kiasi cha shilingi milioni 1,500,000 baada ya kujadiliana na kushusha kiwango. Wakitoa ushahidi mahakamani hapo, upande wa jamhuri ukiwakilishwa na mawakili wawili Happiness Mayunga na Antia Julius uliwasilisha mashahidi 9 akiwemo baba mzazi, jirani wa familia hiyo, daktari, ofisa mtendaji, mwenyekiti wa kijiji na askari polisi. Mnamo Februari 2, 2019 walifuatilia taarifa katika ofisi za huduma za simu ili kuweza kufahamu fedha walizotuma zimeenda kwa nani. Wakapewa taarifa kuwa zimehamishwa kwa namba yenye usajili wa mtu ambaye wanamfahamu, na jitihada za kumkamata zikafanyika zilizowezesha fedha na laini ya mtu huyo kupatikana ikiwa na fedha ambazo baadaye laini pamoja na kiasi hicho cha fedha zilitumika kama kielelezo katika kesi hiyo. Akieleza namna walivyofanikiwa kufahamu mwili wa marehemu ulikozikwa, shahidi wa 9 wa jamhuri aliambia mahakama Februari 6 kuwa washtakiwa wakiwa rumande walimuita na kueleza kuwa walimteka mtoto na walimuua, kisha kuambatana na askari polisi kwenda kuonyesha walipomzika, ambapo walikuta amefukiwa akiwa amekaa huku amefungwa kichwani, mikononi na miguuni, hali ambayo daktari ambaye naye ni miongoni mwa mashahidi alieleza huenda mtoto huyo alizikwa baada ya kuteswa sana na akiwa hai. Kwa upande wa utetezi uliokuwa ukiongozwa na mawakili wawili Sylvester Sogomba na Elizabeth Twakazi, washtakiwa walikana mashtaka hayo na kusema ni ya uongo, na utetezi wao kwa uchache walieleza wameunganishwa kwenye kesi wakati wakiwa hawafahamiani na kuyakataa maelezo yaliyoandikwa na polisi juu ya kukiri kumuua mtoto na kumzika. Baada ya kupitia ushahidi wa pande zote mbili, jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Lameck Mlacha akaeleza upande wa utetezi umeidanganya mahakama na ameridhishwa na ushahidi wa upande wa jamhuri, hivyo wawili hao kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania, twenzetu Lubumbashi.